Naomba tu wampokee kama alivyompokea mdogo wake mkubwa wake Francio. So ila siku ya tarehe 31 najua ataonyesha kipaji chake pale mbele ya umati wa watu, ili muone dogo kipaji chake na muone dogo ni mtu aina gani siku hiyo tarehe 31. Yeah.
Hey, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa TV yetu pendwa, ikiwa ni JPS Online TV, ikiwa ni Yepa, ikiwa ni B Mamba TV. Moja kwa moja nikiwa na Saro pamoja na Wizzy Gang. Nikisema Saro namaanisha kwamba ni msanii wake ambaye amemsajili hivi karibuni kwenye lebo yake ya After All Brand. Ungana nami mwanzo hadi mwisho, je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Saro, mambo vipi?
Safi.
Harakati zinasemaje?
Unyama.
Okay, mbona kinyonge sana na sherehe ni hivi karibuni, inabidi uwe na vibe kama zote.
Vibe ni siku ya sherehe hapa sasa njaa unajua.
Ndio, unasikia njaa. Okay, upande wa pili mabrother yaje kwanza.
Kama kawa.
Heshima yako Jela Boy.
Yo, what's up?
Okay?
No.
Hebu kwanza hii sherehe inaenda kijela jela boy au labda inabidi itakana nafasi yake kama tulivyotarajia sisi kama sisi?
Sherehe itakaa kama kijela jela tu unajua.
Ndio.
Inatakiwa turuke umo umo mwanangu. Ila tu subiri siku ya tukio ifike kwanza, so tuone.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoniona huyu hapa ni Saro, msanii wa After All Brand. Ungana nami mwanzo hadi mwisho tumjue Saro ni nani, ni mtu gani kwenye After All Brand, anafanya kitu gani, anafanya kazi gani. Saro, tunaomba kwanza utuambie, wewe ndo msanii ambaye tulitarajia kwamba utatambulishwa hivi soon kwenye After All Brand au tayari umeshatambulishwa?
Nitatambulishwa hivi soon, lakini nishaonekana kwenye After Brand.
Ndio. Ndio. Hebu tuambie, umeshaonekana labda ukiwa location, mkifanya video, labda umeonekana ukiwa studio?
Video nishapost video After Brand.
Ndio.
Yeah.
Usha post video, ka video moja, video mbili, video ngapi?
Moja.
Video moja. Okay, hebu tuambie, ndo mara ya kwanza umejiingiza kwenye sanaa ya mziki hapa kwetu, labda ni before umeshawahi kufanya?
Nishawahi kufanya.
Ndio, umeanzia wapi pale?
Ni mbali sana. Ni mbali kiasi kwamba siwezi kukumbuka ni mwaka gani, siku gani, lakini ni zamani toka bado mdogo mdogo.
Ndio. Okay, ma brother Wiz, hebu ungetuambia kwanza, tukisema Saro ni mtu wa aina gani na unamzungumziaje kuhusiana na uwepo wake kwenye After All Brand?
So Saro ni mtu tu pisi tu kama umeona.
Ndio.
Ya, mtulivu, mcheshi na ni msanii ambaye anajua. Maana hata ukimfuatilia dogo anajua sana. Kwa naomba tu wampokee kama alivyompokea mdogo wake mkubwa wake Francio. So ila siku ya tarehe 31 najua ataonyesha kipaji chake pale mbele ya umati wa watu. Kikubwa tu tuvumiliane na tuombeane tu mema tarehe ifike, ili muone dogo kipaji chake na muone dogo ni mtu aina gani siku hiyo tarehe 31. Yeah, ndo kama hivyo.
Ndio, kwa hiyo unataka kuwaambia mashabiki wa After All Brand ya kwamba hatuwezi tukaishia hapa, moja kwa moja kipaji atakizirisha siku ya tukio tarehe 31 pale.
Yeah, ndo kama hivyo yani.
Ndio.
Yeah.
Okay, Saro, na wewe tuambie tarehe 31 kipaji chako utataka kuwadhihirishia watu kistaili gani?
Ya, mtaona huko, mtaona. Ni surprise.
Ndio.
Yeah.
Okay, kipindi ambacho umeingia After All Brand, labda kuna wazazi nao hicho kitu umewashirikisha labda nao kama wazazi au vipi?
Ya, lazima wajue, unajua siwezi kufanya kila kitu peke yangu bila wazazi. Inakuwa sio vizuri.
Ndio. Okay. Okay, najua kuna sakata ambayo unaifahamu ya Ibra labda kwenye ule utofauti wa mikataba ule, sijui labda kiupande wake wewe kama wewe umehakikisha kwamba utaratibu umeufuata vizuri na mkataba umeusoma vizuri kwenye After All Brand au labda umepita kinyamera nyamera in short kama hivyo.
So kinyamera nyamera, mkataba upo vizuri.
Ndio.
Yeah.
Uko fresh. Okay, boss wako Wizzy Gang labda tunavyomuona na muonekano wake labda na tabia pia ndo gisi alivyo labda kwenye maisha yake ya kiundani au vipi? Kaa serious. So usihofie labda kwa sababu yuko hapa.
Kwani ana tabia gani?
Ndio.
Yeah. Anaonekanaje labda?
Ya, kama unavyoona tangu ngoma zake ni mtu ambaye labda kujiamini yani kumepitiliza sana, pia kuna labda uhuni mwingi sana, yani wewe mwenyewe unaona labda nikizingua hapa lazima nana anizingua kabisa. Labda sijui kwenye upande wa After All Brand huko imekaaje hiyo kitu.
So muuni.
Ndio.
Yeah.
Sasa ni mtu wa aina gani sasa tukisema Wizzy Gang au labda unaposikia mtu anataja jina la Wizzy Gang au Jela Boy?
So muuni Jela Boy, si ni kwa sababu ya jela ndugu yangu. Lakini so muuni ya.
Ndio.
Ni hapo tu so muuni.
Okay.
Na pia neno moja kwa wasanii wenu ambao labda mnashirikiana nao kuhakikisha kwamba mziki wa hapa kwetu mnazidi kupush na kusongesha moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunatumia ile kauli ya Ebembe to the world. Ndio.
Nawapenda sana, nazidi kufanya kazi kama hizo.
Ndio.
Yeah.
Okay, kwa hivyo ndo umekuwa rasmi sasa official kwamba muda wote tutegemee kwamba unakuwa unaangusha mawe moja moja, yani unakuja moto wako kwamba ni tofauti ambao tulivyotarajia kwa wasanii wengine.
So mlivyotarajia kwa wasanii wengine.
Ndio.
Yeah, najua lakini pia wapo wengine ambao wanajua.
Ndio.
Yeah.
Labda kitu ambacho mashabiki zako hawafahamu ni kitu gani?
Nawapenda sana.
Ndio, yani ukiachana na love, labda kitu kingine ambacho hawakifahamu kuhusiana na Saro ni kitu gani?
Saro anajua kuimba.
Ndio.
Yeah.
Kuliko wote.
Hamna, sio kuliko wote.
Sasa mbona kama vile unajikataza? Kuna wengine wanakuambia mimi najikubali 100% kwamba hakuna kama mimi. Hivi unahisi labda kuna mwingine ambaye labda ni kama Saro?
Hamna, hatufanani lakini siwezi kujilinganisha. Huenda najua kumzidi ila kuna kitu lazima atakuwa amenizidi. Yeah.
Ndio. Okay, labda Saro ni mtu ambaye ana mpenzi au labda upo umekaa kisingo singo vile.
Yeah, I'm single boy.
Ndio.
Mimi ni single boy.
Ndio. Okay, single boy, labda hamasisha mashabiki wako siku ya tarehe 31 kwamba shughuli ambayo itakuwepo pale ni ya kitofauti sana.
Yeah, itakuwepo tofauti.
Ndio.
Mtaona siku hiyo. Yeah.
Okay, asante sana kwa kushiriki upande wa bosi wa Saro. Ongea neno moja basi kipindi ambacho tunakwenda kufunga kipindi hichi.
Mimi sio bosi wake, mimi ni CEO wake.
Kweli si kama bosi sasa ikitokea upande wa mikataba si anahusika wewe pale, labda kuna kazi ambayo inabidi afanye upande wa pili, wewe si unahusika pale, unakuwa kama bosi, sio kama CEO tena pale.
Yeah. Hapo unyama sema ndo kama hivyo.
Ndio.
Kikubwa tu ampokee dogo na tumwombe Mungu tufike ile 31, tutafanya makubwa sana.
Ndio.
So ila sijaona ya kusema, nataka Jumamosi ndo nitaongea mengi sana. Ya ndo kama hivyo ndugu zangu ya.
Okay, ndugu mtazamaji, kama ulivyotusikia, mpenzi wa B Mamba TV, mpenzi wa EPA TV, mpenzi wa JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe ni kwamba Saro ndo ameshaingia official after Olobrade. Mashabiki wa Saro pamoja na WIZZY GANG Mr. Jela, support yenu inahitajika hapo. Hakikisha kwamba umefuatilia YouTube yao After Olobrand, hakikisha kwamba mmeshare pale, na sio kushare tu, mna subscribe, na sio kusubscribe tu, mna comment. Ulikuwa nami mpenzi wako mtazamaji ni Sadi Baba OG, mtangazaji wako.